Guys, bibi ya Karangu ameweza kupigwa vita ingine mwecheche huku online because aliweza kuguziria kitu ambayo ilishangaza watu wengi, wakamwambia kona kiherehere, wakasema, "Oh, sasa wewe ni mtu wa mikosi, uliingia kwa hiyo familia watu wakaanza kukufa all of a sudden, ni kama unawatoa kafara, ile kijiji ambaye sijui ametoka ni ya wachawi." Sasa hapo ndipo watu wameunderline because Carol Kim ametoka kijiji inaitwa Kabiti. Kabiti kunajulikananga kukuwa na wachawi wengi, na mkumbuke kuna story ambayo ilikuwa ina trend over the weekend, sijui kuna nyungu ambayo ilipatikana na mifupa chini ya kitanda ya huyu Kagema Muraya. So watu wameanza kuconnect hizo dots, wakaanza kusema, "Oh, huyu mtu ni kama mchawi." I don't know kama, to be honest, watu wanapenda Carol Kim, ni kama hawampendi hata kidogo, because ile matusi ameweza kufuruliziwa hadi kwa Facebook yake ameweza kupost akasema, "Even if you hate me, please be kind to me at this particular moment. I have lost a brother in law." Alafu sasa mtu kaa Ann Kariuki hapo kwa comment section akamuuliza, "Wewe juu unashinda hapa ukituambia tukue kind to you, have you ever been kind to Triza? Si uliambiwa I will give you the whole world, hata hii ya saa hii akuwe ni part of the it?" Alafu watu wakarudisha hapo wakasema, "Kwani Triza ni mama yake juu wewe unashinda hapa ukituambia tukue kind to you?" Hey! Sasa kuna video ambayo imechanganya watu wengi, wacha niwaonyeshe. So hii video ilikuwa ya kitambo but imeweza kuachiliwa saa hii wakati Kagema amekufa. So watu wameanza kujudge. Watu hawataki kujua hii video ilikuwa ya like 5 days ago, siku 5 zilizopita. Watu wanajiuliza, huyu ako na kiherehere, kwani amekuwa mwaria wa family, the family spokesperson, eh? Hebu tusikize.
Kama alianzanga kusikia akiwa numb on one side. It started like a joke. Tukampeleka na akakuwa sawa for one week. Then last week on Monday akaamka akitapika na side moja imeganda. So tuendelee kugoja results and pray for him.
Ngoja kwanza niwaelezee ka kitu hapa. Kukua numb ama kusikia umeganda side moja, hiyo mostly tunaitanga stroke. Nethi stroke. Wakati unapata hii side moja ya mwili kuanzia hapa juu hadi chini, hii side haifunction but hii ingine ina function. But mostly nasikianga hii side ya right ndio huanga haifunction, hii ingine ina function because hii side ya left ndio kuna moyo. Na unajua sasa ukigongwa na stroke side ya moyo si unakufa. So after hiyo side yake haikuwa ina work, alikuwa anapata hiccups. Hiccups zenye hiccups ni zile hizo, lakini hazistop. Unashinda ukifanya ukijirusha. So wanga unaenda unadungwa sindano alafu unawekwa kwa machine because wakati unafanya hivyo hivyo huanga hubreathe. Unajaribingi kubreathe inakataa, sijui ni issues na diaphragm na kitu kaa. Nitawafunza siku ingine but sio leo. Sikiza.
Also, he will be well. Hajatoka ICU, bado ako ICU. Not yet. Ya atapona in Jesus name. Akiomba tu mnamkumbuka. Kuna mention tu jina yake. Wacha tuone venye nini itasema kesho. Hopefully it will be done. Last time alikuwa aende akafanye akapatwa na hiccups na huwezi fanya ukiwa na ish ish. Alianza kusikia akiwa numb on one side. Then akaamka akipuke. Kampeleka Plainsview. From there tukampeleka Kenyatta. Ndi kesho kuna test tatu anafaa kufanywa. Is it 3 weeks now? Yeah. Hata vile mlikuwa mnamuona hapa hakuwa sawa, mngemwangalia vizuri, kuna side moja hata ungejua na jicho, kuna side moja haikuwa sawa. Acha tu hope for the best. Hizo results za kesho anafanywa results, ati result anafanywa test tatu. Lini ilianza middle.
Kuna mtu anasema ati nakula tropical sana.
Ile homa iko hizi area. Mi sijui hizi homa zinatoka wapi. Lazima upige ka tropical, usifungane.
Mid June. Mid June. Immediately vile alitoka Mombasa. Ukiona umeamka vizuri, just thank God. Ukilala vizuri, shukuru tu Mungu. A lot is happening. Mmekuwa IC for how long? Since Wednesday. Since Wednesday. Ama aliumwa na kitu Coast. Aki, we are not sure. But wacheni tuongoje.
So alitoka Coast kujienjoy, kujivinjari, kupiga content, tuliona hizo videos. But after that ndio mashida zimekuja zikamwambia twende. Yaani shetani anakuvamia wakati umetoka tu vacation. Ni mbaya watu wangu.
Ngoja kesho. Kesho nitawaambia kenye wataona. Please view wako ICU but hakuwa ana improve. Hana BP, imagine. BP yake iko sawa. Kesho kuna MRI yenye itaangalia vitu mbili na atafanywa test ingine. Sahi kuna restriction, only very few people can be allowed.
So watu wangu, hiyo information ni mafans walikuwa wanauliza Carol, but all of a sudden wameweza kumegeuka kwa comment section. Sasa mtu kaa Pauline Wachira anasema Karangu alioa spokesperson, the news breaker. Huyu anasema nini? Brothers are the ones to speak, all close family members. The minute ladies speak on behalf of the family and we have sober men, something is wrong. Telling us hakuna ma-uncles ama mtu immediate wa familia, trying to cover the lion with sheepskin. Hey, watu wamejam kwa comment section. Wamejam. But ukumbuke ni mafans walikuwa wanamuuliza, na si ati Carol Kim alikuwa ameingia live jana. Ni venye wasee wameanza kuona hizi video jana na wasee wanakuanga ignorant. So wanatafuta tu ka opportunity kidogo ya kupiga Carol Kim ma uppercut. But before that, kuna video ingine tena imeweza kuachiliwa, but hii imeweza kuachiliwa na wale wasee naitanga TikTokers. Sijui kama nyinyi mweza kuiona.
Nĩ kũrĩ kana kanini gatigwo. Please, let's consider them. Tũmacaĩre tu mbere ya Ngai. Thaa ici gũtirĩ ũndũ mangĩhota, nĩ atukanĩre, mena ruo rũtangĩ ona tũngĩmera pole, ruo rũu mũndũ rũtihonekaga, nĩ gĩkuũ nĩ rũbũa rũru mũno na nĩ rũbũa rwĩ ruo rũingĩ mũno. Please, na tondũ twananyua cai wa andũ aya kuma mamu wao, kuma bamĩrĩ ciao, kuma brother ciao, twananyua cai na tukiuga tũtiũnyuĩte. Please, thikũ ici 7 magũkorwo makĩmũni mwana wao, tũtikamongerere ruo rũngĩ. Na ruo rũrĩa tũngĩmongerera nĩ kwandĩka ciugo icio ndona andũ makĩandĩka hau, anga nĩ ng'ania wa mũrĩa, anga nĩ kĩna, anga nĩ sacrifice, anga nĩ mũndũ wahikĩte kũna. Please, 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 ndamũthaitha ndĩtigĩrĩte Ngai na Ngai ũrĩa wa Jakubu, angĩkorwo nĩ ũĩ ruo rwa gĩkuũ, ma ndũkandĩke kĩndũ kĩngĩhurt family ĩyo, tondũ already me in fear, matiũĩ andũ mekuga, matiũĩ rĩu nĩ matonya. Na rekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, o rĩrĩa Kagema ahurũkire ũguo, ũmenye family ĩyo nĩ matonya mbara-inĩ, me mbara-inĩ.
Kuna kitu ambao Kagema aliweza kusema, sijui kama nyinyi mweza kuishika. Kuna interview aliweza kufanya na Jeff Kuria. Hiyo interview nataka tuisikize mahali alitaja kitu ambayo ni kama alikuwa na predict chenye itakuja kuhappen. Hebu isikize. Guys, ningetaka usikize hii part.
Hiki ukaigua nyamũ ĩno ndĩrarĩa ndĩrathiĩ wega, ũkaigua na rĩu ndũngĩtuĩka Jesu atĩ wĩrute igongona we ũtuĩke mũndũrũme, character yaku yũrĩre atĩ nĩgetha ũkenie aya angĩ. Rĩu ũkaigua, "Ah, nĩ sawa, reke gĩtuĩke guo."
Okay, ũguo wauga in the next few days ũrenda gũkorwo ũthondekete character ya brand yaku, nawe rĩu ũkĩikare na wĩka.
In the next few days. So wakati anafanya hii interview, it was 2 weeks ago, because 2 weeks ago alikuwa sharudi sawa, alikuwa hospitali but alikuwa sharudi ako poa. So in between aliweza kufanya interview na Jeff Kuria, na Jeff Kuria akaweza kuirelease. Ndio hapa akasema in the next few days nataka kuwa a brand. Hebu nisikize hapa.
Maũndũ marĩa mangĩ maku na ũkorwo wĩna timu yaku na ũkorwo wĩna indo ciothe ciaku.
Ĩĩ, ũguo nĩguo ndĩrenda.
Ũguo in the next like how long?
Ngai agũteithia?
Mweri ũmwe tu.
Oh, you need one month.
Hakusema miezi 2, hakusema miezi 3. Kutengeneza a brand haiwezi kuchukua mwezi mmoja. Kutengeneza haiwezi. Hata ukijaribu haiwezi. Wanga inachukua from 6, 1 year, 2 years hivyo kwenda hivyo. But yeye alisema I need only 1 month. Na ni ukweli because in this month hakuna time Joshua Kagema Muraya atakuwa more famous like this particular time. Anatajwa everywhere, amekuwa celebrity, amekuwa a brand by himself. Maybe hakuwa anajua venye anamaanisha that atakuwa this particular brand, but ilimtoka tu in the next 1 month. Sio 2 months, ilikuwa 1 month. So hata yeye maybe kuna roho ilikuwa inamwambia beyond that it will not be possible.
Ala, how fast?
Ĩni. Rĩu already ngĩtuĩkĩte wa Cecilia, rĩu ngũgetha Cecilia.
Ũgetha mũthuri akorwo.
Aca.
Ũgwetha ũ?
O Cecilia.
O Cecilia peke yake, rĩu mũkahũraga mũrĩ erĩ.
Ĩĩ. Rĩu na character ingĩ cingĩũka ho. Tondũ gĩkĩgiria mũndũ, lakini ũguo ĩĩ sawa.
Thank you very much.
Ilikuwanga mbaya. Yaani hii ndio tunasema predicting your own misfortune. Wakati tunakumbuka mtu kaa Brian Chira, naye alikuwa mtu famous na alipredict kifo chake. Yaani kuna wasee wengi wasee famous akina Bettybayo walipredict their own death through a certain way. Yaani haisemi direct but anaisema tu. Watu wangu, hii familia imekuwa trolled kiasi because I don't know, but Carol Kim ni yeye anaonyeshwa dust. Ka kuna mtu anaonyeshwa kivumbi. Hey my guys, usiwahi enda kucheza na boma ya usiwahi hata kuolewa as a second wife. Because sasa ile mambo utapatana na huku kwa social media
Thikũ mũgwanja
itakuwa mbaya. Hebu sikiza hapa.
Wa maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩaria. So Ngai wa muoyo aromahe thayũ, Kagema ahurũke thayũ. Kagema nĩ mwende nĩ andũ mũno, nĩ mũĩ Kagema nĩ mwende onokorwo ananyuĩrĩrwo cai, nĩ endetwo mũno nĩ andũ na andũ nĩ mamakĩte nĩ gĩkuũ kĩu. Ũguo tũraiga bamĩrĩ ĩyo Ngai amahe thayũ, Ngai amaririkane, aririkane mamu wao tondũ
But kusema ukweli watu wanakuwa pretenders because nimeona takriban watu wengi sana wameweza kupost, "Oh, rest in peace, rest in peace." But wakati Kagema alikuwa na struggle huku online, hawakuwahi mpostia content yake, hawakuwahi share, but saa hii wanaenda wananyakua. Hey, my guys, wanasema, "Oh, rest in peace, I knew this particular guy." Mimi kusema ukweli, mimi simjui. In fact, the first time niliona content yake ni zile tu za kupitapita wakiwa na kina Dada Sara, but I was not so keen with that. But niliwatch interview yake wakati ilireleasiwa na Jeff Kuria. Niliwatch yote for the first time. Mi sijui ni aje, mi niliwatch tu nikasikiza the journey, aha, nikasikiza, alafu saa mi nikaondokea hiyo story. But wakati Karangu alisema mi Kagema amegonjeka, nilikuwa na kile kifeeling ya like, what is this? Na nikaanza kufuatilia sana ati amegonjeka. Nikaanza kufuatia day by day ni wapi nitapata updates. Kuna kitu ilikuwa inaniambia, this is bad news. Hii ni mbaya. Nikakuja nika investigate, nikaanza kusikia the misfortunes, ati venye nyungu ilipatikana chini ya kitanda ikiwa na mifupa, familia ikafichiria hiyo story. Hiyo story hata hawataki tujue kaa ina exist. Na saa hii ukianza kutaja hiyo story watu wanakwambia, "Oh, you are mocking this family, you are doing this and this and this." Oh, mimi naachana na hiyo story kabisa. Watu wangu hapa, in the next episode tupatane, I'll tell you more.